Ni maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo hapa wilayani Korogwe yamehitimishwa leo tarehe 8 katika ukumbi wa Lembeni uliopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya mji wa Korogwe ambaye pia ni diwani wa kata ya Mtonga, Mheshimiwa Francis Komba, ambapo wananchi walipata nafasi ya kuchangia hoja mbalimbali zilizojadiliwa katika kongamano hilo.
Ni kweli kabisa tunakubaliana sote kwa pamoja ya kwamba nchi yetu kwa muda wa miaka 61 ya uhuru imepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo kiasi kwamba hatuwezi kuzungumza mmoja baada ya nyingine muda ukatosha.
Tunashukuru serikali yetu kwamba imetujengea madarasa ya kutosha, tuna walimu wa kutosha na nyumba za walimu za kutosha, mpaka na maabara za kutosha. Nipende tu kuwapongeza viongozi wetu wa wilaya ya Korogwe, wakurugenzi, mkuu wa wilaya na wengineo, kwa sababu wameubadilisha mji wetu. Mji umekuwa mji mzuri, mji salama, mji ambao sasa hivi unatembea usiku wa manane.
Nyerere jinsi alivyopigania mpaka akaichukua nchi hii, kwamba ni elimu. Kwanza amepigania elimu, baadaye ndio akawa na uwezo wa kuweza kuichukua nchi hii, na yeye mwenyewe hakuweza kuichukua mpaka ameshirikiana na ndugu zake wa Tanzania mpaka tukafanikiwa kupata uhuru. Ndugu zangu, neema zake zimekuwa nyingi, hatuwezi kuzizungumzia. Mimi nataka kutoa angalizo kwamba tujitahidi kuyakumbuka yale aliyoyafanya, na rais anayefuata na mwingine anayefuata mpaka kufika kwa Samia, tuweze kumpa ushirikiano wa mshikamano ili tuweze kusonga mbele zaidi, kwa kuwa wamepata tabu nyingi, lakini tabu walizozipata ni sehemu katika sehemu yetu sisi kujikumbusha na kuweza kufunga mkanda kusonga mbele kwa hali na mali.
Akizungumza katika kongamano hilo, Mheshimiwa Francis Komba ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika amepongeza serikali za awamu zote kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hssan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri walizozifanya.
Kubwa zaidi, mimi niendelee kutoa pongezi sana, pongezi kwa serikali kwa yote ambayo hapa au haya ambayo yanaendelea. Serikali za awamu zote kuanzia awamu hiyo ya kwanza ambayo hapa mlikuwa mnashuhudia hadi awamu hii ya sita, yote ambayo nimeyasema hapa ambayo yanatendeka, serikali, viongozi wetu wakuu wakisimamia, kwa maana marais wote ambao wametangulia na Mheshimiwa Rais ambaye yupo. Nami nimeshuhudia hapa mkisema mambo mazuri ambayo yanafanyika katika maeneo yetu. Wanafunzi wameshuhudia, sisi tumeshuhudia. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumtia nguvu, tuendelee kumuombea, makubwa yaendelee kufanyika katika nchi yetu.
Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa Lembeni uliopo halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.